Haleluya, haleluya! Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru yeye aliyeketi mahali pa juu, ambaye anasema ya kwamba hapa tulipo sisi ulimwenguni, duniani, ni mahali pa kuweka miguu yake. Huko mbinguni kipo kiti chake cha enzi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake, maana ameyatenda makuu. Nami namuinua Bwana katika hili anga, katika hili jiji la Mwanza. Bwana ametenda makuu na anazidi kutenda makuu. Ninamuinua Mungu pia kwa ajili yako kwa hapo ulipo. Ninaamini kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi na lipo jambo jema juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ninamuinua Mungu kwa ajili yako, maana umefanyika baraka na wewe ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu, pasipo kuangalia ni wapi upo au ni yapi unapitia au ni nani na kuona vipi, lakini wewe ni mtu wa muhimu sana, ni mtu wa thamani sana. Mungu anasema kwamba walio wafu, yeye sio Mungu wa walio wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Na anasema walio hai ndio hao wanamsifu, wanaweza kumsifu. Wafu hawawezi kumsifu. Anasema yeye ni Mungu wa walio hai, wala sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo wewe uliye hai na unapumua, wewe ni mtu wa muhimu, ni mtu bora, ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu aliye hai. Pasipo kuangalia jamaa, jamii, ndugu, rafiki anakutazama kwa mtazamo gani. Pasipo kuangalia ni kwamba umekula wapi au ukalala wapi, ni wapi ulipo hata sasa, ni nini unachopitia hata sasa, lakini kwa pumzi uliopewa na Bwana lipo kusudi jema. Ipo habari njema juu ya maisha yako, ipo habari njema juu ya afya yako, ipo habari njema juu ya familia yako, ipo habari njema juu ya maisha ya mahusiano yako, ipo habari njema juu ya hayo unaona kwamba hayana mema. Haleluya, haleluya. Ninamuinua Mungu kwa sababu yeye ametupa kibali cha kuitwa wana. Sisi sio watumwa tena, bali tumefanywa wana kupitia Kristo Yesu Mwokozi wetu. Ninamuinua Bwana na kumbariki yeye aliyekupa kibali na pumzi ya kuendelea kupumua hata sasa. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema kwamba ametoa hongo au ametoa kitu fulani kwa Bwana akaendelea kumlinda. Kuna wale ambao walitamani kuendelea kuwa hai katika siku hizi, lakini hawakuweza kufika katika siku hizi. Kuna wale ambao walitamani kuendelea kuwa hai katika mwezi huu, lakini hawakuweza kufika katika mwezi huu. Kuna wale ambao walitamani kuamka alfajiri, lakini hawakuweza kuamka salama, wameamka wakiwa wafu, wengine wameamka wakiwa wagonjwa. Wengine hata sasa hivi leo tunavyosema katika nyakati hizi wako katika matatizo makubwa, lakini wewe Mungu amekupa pumzi kwa kusudi. Amini kwamba lipo jambo jipya mbele za Mungu wako. Amini kwamba kuna habari mpya juu ya Mungu wako. Amini kwamba kuna wazo jipya juu ya Mungu wako. Yamkini umefikia katika hali ya kutokuona kabisa njia, au umeona kabisa mwisho mawazo yako umefika na huwezi kuona taraja lingine, lakini Bwana yeye anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Anakuona Bwana, hajakusahau bado. Unafikia tunasema kwamba Mungu huenda amenisahau, huenda kuna dhambi ambayo nimeitenda mbele zake hata ichukuliki kwake. Ni kweli inafikia hatua unaona kabisa kwamba labda huenda kuna dhambi, unaitafuta dhambi mfukoni, unatafuta dhambi, unasema ni wapi, labda kitu gani, unaanza kutafakari, unasema labda ni dhambi ipi nilitenda, mpaka unatafakari mambo yasiyo tafakalika mbele za Bwana. Lakini nataka nikwambie kwamba mpendo wa Bwana, Mungu anaweza kuwa ameachilia magumu yapite kwako kwa kusudi ya kukuinua ili usije ukasahau Bwana alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yale mengine Mungu analeta kwako ili kwamba kujitukuza yeye, amtambishe shetani kumwambia kwamba umemwona mtumishi wangu, umemwona mtumishi wangu Upendo, umemwona mtumishi wangu Yonathani, umemwona mtumishi wangu Joshua, umemwona mtumishi wangu Musa, umemwona mtumishi wangu Ibrahimu, umemwona mtumishi wangu Margaret, umemwona mtumishi wangu Mary, umemwona mtumishi wangu Petro, umemwona mtumishi wangu Yohana. Hakuna mtumishi kama huyu. Tazama anavyovumilia hali anayopitia. Shetani anamwambia hapana, endelea kukamatia tu hapa hapo, uone kama hata kuasi. Lakini kumbe Bwana amearuhusu yaje kwako ili ajitukuze kwa shetani, kwamba naye anajivunia kwamba kuna mtu wangu, kuna rafiki yangu, kuna mtoto wangu ambaye yeye hagelegeshwi na lolote lile lililoko mbele yake, ambaye yeye hayumbishwi na hali. Sasa inafikia hatua wewe unaona kwamba hili jambo limenifika mimi, huenda ni mwenye dhambi. Umeanza kujuta ili Ili uone kwamba kuna sababu labda imetendeka kwa katika maisha yako hata likakupata hilo. Kumbe Mungu mengine analeta kwa sababu tu ya kujitukuza yeye kwa shetani. Anamwambia shetani kama alivyoenda kwa Ayubu, anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu, umemwona mtumishi wangu Ayubu, hakuna aliye kama yeye ulimwenguni kote. Shetani akamwambia Mungu, wapi wewe unasema hakuna mwingine kama hakuna mwingine aliye kama Ayubu, na Ayubu umemshikilia kwa sababu umembariki, hebu ondoa baraka zako kwake. Mungu akamwambia shetani, wewe nakukabidhi, lakini usiutoe roho yake tu. Shetani akapiga Ayubu, akampiga Ayubu, akampiga Ayubu, lakini Ayubu hakukengeuka na kumwacha Bwana hata kumtukana, lakini alizidi kusema kwamba ni wewe Bwana umeruhusu yaje. Hatimaye akatoka kwenye yale magumu Ayubu. Alipotoka kwenye yale magumu, Mungu akamzidishia. Maandiko yanasema, Biblia inasema kwamba akamzidishia, Mungu akamzidishia Ayubu watoto, mashamba, mali, afya. Nawe unakwenda kuvuka katika hilo jaribu unalopitia, Bwana anakwenda kukuzidisha na kukuongeza kwa namna ya ajabu. Mungu anaenda kukuongeza na kukuzidisha kwa namna ya ajabu. Endelea kumwamini Mungu na kumtumaini yeye, hajakusahau. Hapana, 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 hapana. Anasema katika kitabu cha Isaya 46, Isaya 49, Isaya 49 kuanzia mstari wa 14 anasema bali sasa anasema Bwana ameniacha, Yehova amenisahau. Anasema yeye hawezi kukusahau wala hajakuacha wewe, amekuchora katika vitanga kwenye mikono yake. Idadi za nywele zako anazijua, jina lako analijua, hajakusahau bado. Bado, bado mpendwa, bado kuna jambo jipya, bado kuna habari mpya, bado kuna mema juu ya Mungu wako, bado kuna njia mbele ya Mungu wako. Ni kweli kwa wanadamu imeshindikana, mawazo yako yamefika ukomo, lakini bado yeye aketie mahali pa juu. Anasema hapa duniani ni mahali pa kuweka miguu yake tu, mbinguni kipo kiti chake cha enzi. Anaweza kufanya njia juu yako mama yangu, anaweza kufanya njia juu yako kaka yangu, anaweza kufanya njia juu yako mtumishi wa Mungu, anaweza kufanya njia juu yako baba, dada, kaka. Anaweza kubadilisha hali ya maisha yako. Anaweza huyu Mungu namwamini na mtumaini, anaweza, anaweza. Kwa hiyo endelea kumwamini na kumtumaini, atafanya njia pasipokuwa na njia. Yamkini upita katika pito la ndoa, anaweza kuirekebisha ndoa yako, anaweza kuinua tena familia yako, anaweza kukutoa katika hali ya magonjwa, anaweza. Nimemuona Bwana akiweza, nimesimama na kufanya huduma na watu kwa njia ya simu, hata wako nje ya nchi, lakini Bwana amewafungua. Na wengine ni mashahidi, wanasikiliza huu ujumbe, ni mashahidi. Bwana alifanya njia na wepesi kwao, wakafunguliwa. Anaweza kwako tena kufanya njia, bado Bwana hajashindwa, na hilo pito linakuachia kwa jina la Bwana, maana yeye Mungu ndiye anayetawala sasa. Haleluya, haleluya. Nimetanguliza tu maneno hayo na sijajua kwa nini nimetanguliza, labda huenda Mungu anakusudi nawe katika maisha yako. Bwana anakupenda na hawezi kukutupa kama jinsi unavyodhania. Kuomba kwako anakusikia na Bwana anakupitisha hapo kwa kusudi, na ukishavuka utang'ara kama dhahabu. Haleluya, haleluya. Basi nakukaribisha katika kipindi hiki, utakuwa nami mtumishi Peter Ushi Mansy. Acha tuombe kwa ufupi tu, Bwana katutangulie. Baba, nasema asante Yesu, nalibariki jina lako. Naomba Bwana Roho Mtakatifu, Mungu wa kweli, ukatangulie wewe, ukaonekane katika kipindi hiki. Natakasa majira haya Bwana Mungu, ukaonekane, ukatende makuu na maajabu na kuinua Yesu uliye mwanzo uliye mwisho. Bwana thibitika, Bwana tamalaki. Naomba Bwana ukaonekane, ukajitukuze wewe katika safari hii tunayoanza ya ibada hii. Baba, ukatende makuu, mimi nikazidi kushuka chini, ukazidi kuinuliwa wewe. Na kabidhi mikono mwako yote, naendelea mahali hapa Yesu, nikiamini kwamba uko pamoja nasi hata sasa. Amina. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu kwa kweli kwa wema wake katika kunena. Utakuwa nami mnenaji mtumishi Peter Ushi Mansy. Namuinua Bwana kumtukuza kwa sababu amezidi kuwa mwema. Basi tunakwenda kujifunza katika somo linalosema ibada neno linalosema itambue nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu uwapo katika maombi ya vita ya kiuchumi, kikazi, kiafya, familia, kimahusiano. Sema itambue nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu uwapo katika maombi ya vita ya kiuchumi, kiroho, kimwili, kiafya, familia, mahusiano, viko vingi tu. Hivyo nimeweka ni baadhi. Kwa kweli katika hali uhalisia ninapozungumza habari ya vita vya kiroho, itambulike na ijulikane kwamba hakuna ambaye anaweza kupigana vita akashinda. Ni Mungu anatupigania sisi. Sisi tunaomba, lakini Bwana anatupigania. Hakuna awezaye kusema kwamba nimeomba maombi ya vita nikashinda. Hapana. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 4:13 tunasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo vita hauwezi kupigana wewe ukasema Vita nimeshinda, ila Bwana ndiye anatupigania, naye ndiye Bwana wa vita. Hapo nimeliweka wazi hilo, sio kusema kwamba nimepigana vita nikashinda katika ulimwengu wa roho. Anatupigania ni Bwana na vita anapigana ni yeye Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupigana vita vya kiroho akashinda, ni Mungu ndiye anatushindia. Amina, amina. Twende pamoja sasa. Nimesema kwamba nguvu iliyo ndani ya neno katika maombi ya vita ya kiuchumi, kiroho, kimwili, kifamilia, kibiashara, mengi tu. Lakini tunaona ushindi katika Kristo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mtu anaweza kusema amepigana katika ulimwengu wa roho akashinda, bali Bwana ndiye anatushindia. Ila neno la Mungu linasimama kutupa ushindi. Ni Mungu yeye anasimama kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania 4:12. Tuangalie baadhi ya mistari, tutaenda kwenye maombi. Nataka nikupe muonekano uone unapokuwa kwenye maombi. Unaweza kulitumia neno lako katika sekta mbalimbali. Yamkini unaombea uchumi, yamkini unaombea mahusiano, yamkini unaombea biashara, yamkini unaombea familia, yamkini unaombea afya yako. Kuna mistari iko kabisa wazi ambayo inatupa uhuru wa kuweza kuomba na tukaweza kuona majibu yakijibiwa kwa uweza wa Mungu kwa njia ya wepesi. Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakosea kuomba kweli, tunajikuta tumeenda kuomba kinyume na tunaona majibu hayaji. Tunaona kwamba tumekosana labda na Mungu, lakini kumbe namna ya kuomba inakuwa sio sahihi. Tunaomba kwa njia nyingi. Kila mtu kuta anaomba kwa mapenzi yake, sio mapenzi ya Mungu. Watu wanatafuta mapenzi yao na sio kutafuta mapenzi ya Mungu katika jambo analoliomba. Unakuta mtu anaomba habari ya ndoa, anamwambia Bwana aikamilishe ndoa, lakini hataki mapenzi ya Mungu kwenye ile ndoa. Kwa hiyo unakuta unamwomba Mungu akamilishe ndoa na Mungu hataki kuingia, hataki wewe uingie katika hiyo ndoa, kwa sababu hiyo ndoa itakufunga, itakuingiza kwenye mauti, itakuingiza kwenye kumwacha Mungu. Kwa hiyo unakuta sisi tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaomba Mungu akupe biashara kubwa, lakini kumbe Mungu hayuko kwenye lengo la kukupa biashara kubwa, anataka akupe huduma kubwa. Kwa hiyo unaangalia Mungu akupe biashara kubwa, lakini kumbe Mungu anataka uingie kwenye kumtumikia Mungu katika hali ya upana mkubwa. Yesu asifiwe sana. Tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana wakati mwingine majibu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta unaomba Mungu akufanyie mambo makubwa, lakini sio kutaka mapenzi ya Mungu kwenye yale mambo makubwa. Inakuwa ni kinyume na maombi ya mapenzi ya Bwana. Anasema katika kitabu cha Waebrania 4:12, maandiko matakatifu yanaandikwa namna hii. Anasema huu ujumbe ulikuwa ni kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania. Ni Paulo huyu anaandika waraka kwa Waebrania. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Itambue nguvu ya neno la Mungu uwapo katika maombi ya vita ya kiuchumi, kiroho, kimwili, kiafya, kazi, familia. Tunaona hapa kwamba neno la Mungu limesimama kama uwezo fulani. Huyu ni Mungu mwenyewe anathibitisha haya maandiko. Huu waraka unakwenda kwa Waebrania ili kuwajenga, kuwaimarisha, kuwaonyesha kwamba kuna nguvu katika neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema maana neno la Mungu li hai. Moja kwa moja unapoomba utambue kwamba neno la Mungu unalosimama nalo liko hai. Yesu asifiwe sana. Unapoomba maombi ya aina yote ile, lazima utambue kwamba neno unalosimama nalo kwenye maombi hayo liko hai na linaweza. Maana kama liko hai, maana yake sinafanikisha, Linaweza, linazungumza, linanena, si ndio? Katika kitabu hiki cha Waebrania hii sura ya 4 kipengele B hapa anasema tena lina nguvu. Lazima utambue kwamba neno la Mungu unalosimama nalo katika maombi yako lina nguvu. Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kwamba neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Maana kitu kikiwa hai kina nguvu, kina uwezo, hata kama kina nguvu fulani kiasi fulani, lakini kinaweza kutoa hatua kwenda hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kwamba neno la Mungu liko hai na lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Lazima uamini kwamba neno hilo la Mungu linaweza kukuwezesha na kukutoa katika hali ya vifungo, hali ya nila, hali ya vifungo vya nila, vifungo vya minyororo, vifungo vya laana, vifungo vya mateso, vifungo vya magonjwa. Ni lazima uamini kwamba neno la Mungu linaweza kukuvusha katika hatua, kwa sababu neno hili ni Mungu mwenyewe anaishi katika neno hili. Katika kipengele kinachofuatia anasema upanga wao wote ukatao kuwili ni neno lenye nguvu zaidi ya nguvu Unavyofikiria. Lazima uamini kwamba linakwenda viwango vikubwa kukuvusha. Anasema tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, linatenganisha, linaharibu, linavuruga, Linachoma na kutenganisha nafsi na roho. Ina maana kwamba linaweza kukutenganisha na ufalme wa giza. Neno la Mungu linaweza kukutenga na ufalme wa Ibilisi. Unapoomba unaambia Bwana Mungu, katika hali hii namna hii, najitenganisha na roho za umasikini, najitenganisha na roho za kishetani, najitenganisha na roho za uzinzi, najitenganisha na roho za ulevi, najitenganisha na madhabahu za miungu mingine. Kupitia neno hili hili la Waebrania 4:12 linakutenganisha. Nasema linatenganisha nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Najitenganisha na kila mafuta yasiyotokana na Mungu iliyopatanishwa nayo. Unaona uwazi huo unatirika katika maombi. Ni lazima maombi yako yakawe na upenyo, lazima maombi yako yakawe na kibali mbele za Bwana. Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba anasema hivi, kuzigawanya nafsi na roho, tena viungo na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Lazima utambue kwamba neno la Mungu linaweza kutambulisha, kujulisha, na kweli Mungu anaweza kufunulia mambo ya watu ambao usiodhania kwamba wanakuwazia mabaya. Hili neno la Mungu linafichua mambo yaliyokuwa siri. Yamkini unaomba kwa habari ya jambo la mtu fulani, urafiki au ni mahusiano au ni urafiki wa kibiashara. Unaomba kwa ajili ya ule mwenzako kwa ajili ya kibiashara, lakini Mungu anakuletea katika maono hali ya kumwona yule mtu amekasirika sana, ya kumwona mtu yule ya kumuona katika hali, kumuona mtu yule hali ya kwamba anaficha vitu fulani, au unamuona kwamba amevaa nguo amegeuza. Kwa hiyo neno la Mungu, neno la Mungu tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mungu anaweza kujulisha mawazo ya makusudi ya moyo wakati mtu humjui, au umefika tu siku ya kwanza unaomba kwa ajili ya mtu yule, Mungu anakufunulia mambo yake ambapo hujazungumza naye kabisa. Neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Yamkini mtu anakuwazia vitu vibaya, Mungu anakujulisha katika ulimwengu wa roho kwamba mtu yule anakuwazia vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tu natoa ushuhuda kwa ufupi, mimi nishawahi kuomba kwa habari ya mtu fulani, ni mtumishi ambaye tulikuwa tunasimama naye kwenye huduma, lakini nikaomba kwa ajili ya yule, lakini Bwana akanionyesha katika njia ya namna ya ajabu. Nikamtazama, nikamuona amesimama mlangoni, amekasirika sana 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 sana, baada ya kupewa mimi nafasi ya uongozi katika mahali fulani kuhudumu. Nikatambua kwamba mtu huyu amekasirika ndani. Na mimi Mungu alinionyesha, alitambua kwamba mimi sina kinyongo. Kwa hiyo alionyesha Bwana, sikuweza kumchukia wala kumkasirikia, lakini nilijua namna ya kumuepuka. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokufunulia kumjua mtu, hakufunulii lengo ili umchukie, anakufunulia ile lengo uepukane naye, lakini uepukane naye kwa njia nzuri, si kwamba umchukie. Nisikuweza kumchukia kweli, nilimwepuka tu, lakini nikawa naye karibu kwa namna ya ajabu, hata kuweza kujua kwamba nimejulisha yale mambo. Kwa hiyo Mungu anapokufunulia kwa habari ya kujulisha nafsi ya mtu au mawazo ya mtu, hakujulishi kwa nia mbaya. Lengo lake ili kwamba uepuke na usimame katika njia njema, ili kwamba uweze kusimama naye, lakini ujue kwamba mtu huyu yuko kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako. Huyu mtu yuko kinyume na afya yako, yuko kinyume na familia yako, kinyume na biashara yako, ili uweze kumwepuka, lakini usitoke kwake. Yesu asifiwe. Watu wengi wanakosea. Mungu anawajulisha madhaifu ya mtu mwingine, wanamuepuka kabisa, hawataki kuwa naye kabisa. Sasa kama ukimwepuka wewe namna hiyo, nani mwingine atamsaidia? Kwa hiyo ni muhimu sana utambue kwamba Mungu anapoonyesha madhaifu ya mtu mwingine, ili kwamba uombe au ujue namna ya kukaa naye kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumeona hapo neno la Mungu katika maombi inaweza kutenda kazi, inaweza kutenganisha na madhabahu za giza, ufalme wa shetani, mipango ya ibilisi inaweza kutenganisha. Tuangalie tena Yeremia 29, Yeremia 29, Yeremia sura 23, Yeremia sura 23 ule mstari wa 29. Yeremia sura 23 mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23 ule mstari wa 29. Maandiko matakatifu yameandikwa namna hii. Nabii Yeremia anaandika hapa kwenye mstari wa 29. Naam, anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno langu, je, neno langu sio kama moto? Baba, neno lako ni moto. Yeremia 23:29.
Nalituma likawe moto katika madhabahu za miungu, nalituma likawe moto katika madhabahu za wachawi, nalituma likawe moto katika madhabahu wanaoshikilia maisha yangu, nalituma likawe moto katika roho zinazofuatilia maisha yangu, nalituma likawe moto katika roho zinazofuatilia biashara yangu, nalituma likawe moto katika roho zinazofuatilia uchumi wangu, nalituma likawe moto katika roho zinazofuatilia familia yangu. Lazima uamini kwamba liko hai na lina nguvu na linaweza kwa uwezo wa namna ya ajabu. Yesu asifiwe sana. Anasema asema Bwana. Anasema Bwana. Hapa anasema Bwana, sio Yeremia. Haya ni maandiko ambayo Mungu aliwavuvia watumishi wake wakaandika katika ile uandishi huu. Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na lituma neno la Mungu kama jiwe likaponde dhamira zao wanazopanga juu yangu mbaya, likaponde shughuli zinazoendelea katika ulimwengu wa roho juu ya afya yangu, juu ya familia yangu, likaponde roho zozote zinazosimama kuweka vizuizi katika kufanikiwa kwangu, likaponde roho zote zinazosimama kuweka kizuizi katika familia yangu. Unalituma neno kwa imani. Katika Zaburi 107:20 maandiko yanasema kwamba hulituma neno lake na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Hulituma neno lake na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Unalituma neno kwa imani katika ulimwengu wa roho na linatenda. Lazima uamini kwamba liko hai, lina nguvu, tena linaweza kufanya hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba maombi, huo ni mlolongo wa maombi, nakupa picha. Utapokuwa unaomba lazima ushikilie vitu hivyo, kwamba lazima uamini kwamba neno la Mungu unalosimama nalo kwenye maombi ya biashara, ya afya, ya kiuchumi, ya kifamilia, liko hai na lina uwezo, lina nguvu. Yesu asifiwe sana. Anasema asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Lazima uamini kwamba linaweza kuvuruga na linavuruga kweli kwa wakati huo. Yesu asifiwe sana. Tunakwama kwenye imani, tunaposimama na neno la Mungu unakuwa uamini amini kwamba neno linaweza likatenda, lakini lazima uamini kwamba hilo neno usimama nalo liko hai, lina nguvu, uwezo wake hilo neno ni timilifu, ni hakiki, ni hakika. Lazima uhakiki kwamba hilo neno linaenda kufanya kweli wakati huo huo, sio jioni. Usiombe maombi ya kutuma, nasema neno la Mungu kama moto, nalituma likabomoe madhabahu zako kwa Tabora na wewe kwa Kilimanjaro, unasema wewe mpaka likafike Tabora itakuwa ni usiku. Yaani unalituma wakati huo huo, linatenda wakati huo. Unajua tunashindwa tu kuelewa haya mambo katika ulimwengu wa roho. Yaani unapolituma neno kuharibu kitu, wakati huo huo, sekunde hiyo hiyo linatenda. Neno la Mungu aliendi kwa njia ya gari, mpendwa, aliendi kwa njia ya kupanda treni, kwa njia ya kupanda helikopta, linakwenda kwa spidi ya namna ya ajabu mno. Ya ajabu mno. Nimekuwa nikiomba na watu ambao wako nje ya nchi, wako Saudi, wengine wako Italia, wako Ubelgiji, lakini nguvu ya Mungu inamkuta hapo hapo wakati huo huo. Yaani natamka neno kwa damu ya Yesu wakati huu. Navunja madhabahu zilizokamata maisha yako ya kufanikiwa. Navunja madhabahu zilizokamata maisha yako ya afya yako. Wakati huo unatenda. Ninaamuru moto upite katika mwili wako, roho iliyokushika ikuachie wakati huo huo, si jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 29, Yeremia 33:3. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Lazima umuite Bwana katika neno. Yesu asifiwe sana. Lazima usimame kumuita Mungu katika neno. Neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, lina ukali, kuliko upanga ukatao kuwili wao wote. Ufunuo wa Yohana 19:15. Tusome tena Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 15. Yohana ameandika nini hapa? Alifunuliwa mambo gani hapa? 19:15. Maandiko matakatifu yameandikwa namna hii: na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Sikia, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Tumesoma na katika kitabu cha Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Na hapa anasema katika Ufunuo wa Yohana, ni Yohana huyu, maono aliyofunuliwa nayo haya, ujumbe aliopewa huu kuandika katika siku nyakati za mwisho. Anasema kwamba na upanga mkali utokao kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Na naam, hapo mwisho. Tuangalie tena neno la Mungu katika kitabu cha neno la Mungu Yeremia 51:20. Yeremia 51:20. Yeremia 51:20. Nataka tuangalie hapa, tutajifunza kitu kikubwa sana ambacho kitatujenga na kutuonyesha kwamba anasema Yeremia 51:20, wewe u lungu langu na silaha za vita, na silaha za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Wewe u lungu langu na silaha za vita. Neno la Mungu ndilo lungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naziponda ponda madhabahu za shetani. Yeremia 51:20 inavunja vunja falme na mamlaka za shetani. Lazima iwe afisho, lazima unaomba maombi lazima akafanikiwe na kutimia. Lazima uamini kwamba neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, lina ukali, tena lina uwezo wa nguvu za ajabu. Anasema ukali kuliko upanga wao toka, yaani lina uwezo wa ajabu mno kuliko unavyodhania. Yesu asifiwe sana. Tupate tena katika kitabu cha neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania, waraka wa Waebrania 4:12. Hapa tuone kitu kikubwa hapa kinazungumzwa, pointi za kusimama nazo. Anasema basi anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Lazima uamini kwamba neno unalosimama nalo katika maombi liko hai na lina nguvu, lina uwezo wa kukuvusha mahali hapo, lina uwezo wa kutenda kweli. Yesu asifiwe sana. Ni lazima uamini kwamba lina uwezo wa kutenda kweli. Ni lazima uamini kwamba lina uwezo wa kufanya makubwa. Lazima uamini kwamba linaweza likatenda mambo makuu mno. Ni lazima usimame kutumaini kwa namna hiyo, na matokeo yake lazima yatakuwa thabiti. Ukiangalia katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 29 nasema maana Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu ni moto ulao. Lazima uone kwamba neno la Mungu ni moto ulao. Yesu asifiwe. Lazima usimame utumaini vitu hivyo, ni pointi ambazo kubwa mno. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Maandiko matakatifu yameandikwaje hapa? Waraka huu kwa Waefeso, Paulo anawaandikia Waefeso. Anasema kwa habari gani? Anawaambia kitu gani? Waefeso 6 ile sura mstari wa 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Maandiko matakatifu yameandikwa namna hii. Anasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Anasema anawaambia hizi ni silaha za vita. Na tunasema kwamba vita hatupigani sisi bali Bwana anatupigania. Anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ni lazima uone kwamba neno la Mungu liko hai, lina nguvu, lina uwezo wa kutenda jambo jipya katika jambo unaloliombea. Ni lazima uone kwamba neno la Mungu lina nguvu, linatenda katika hali ya jambo unaloliombea. Tusome tena Yeremia, tumalizie na Yeremia 1:10. Yeremia 1, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Tuangalia neno la Mungu linaweza likafanya mambo gani. Hapo unajifunza vitu vikubwa sana unapokuwa unaomba. Lazima uamini kwamba neno unalosimama nalo kwenye maombi liko hai na linaweza. Usiombe tu kiholela holela kwamba unaomba tu, kwa sababu umesimama na neno. Unaweza kusimama na neno lakini majibu usione kwa sababu huna tumaini katika neno hilo unalosimama nalo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Angalia, nimesema kwamba vita vyetu sisi hatupigani sisi. Vita vyetu sisi ni juu ya damu, sio vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Na hayo majeshi ya pepo wabaya, wafalme wa giza. Soma Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12. Utaona namna vita vyetu tunapigana. Hatupigani sisi ila Bwana anatupigania. Ndio maana anasema kwamba hapa katika Yeremia 1:10 anasema lengo la kutuweka. Ina maana kwamba Mungu ametuweka ili tufanye hizo vita, tupambane ni kuyang'oa hayo maroho. Sio kwamba tunang'oa sisi, tunaamuru tu, inang'oa. Hebu angalia unasema kwamba ninazibomoa ngome. Unazibomoa kwa nani? Una uwezo gani? Unarusha ngumi au nini? Neno la Bwana nasimama na Bwana ndiye anakupigania. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kupigana vita akasema nimeshinda, bali Bwana ndiye anatupigania. Vita ni vya Bwana. Inazibomoa kuta kwa jina la Bwana. Madhabahu za mizimu nazivunja. Sio kwamba wewe unazivunja, ni Bwana ndiye anazivunja kupitia kinywa chako na maneno unayotamka kupitia neno lake. Yesu asifiwe sana. Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yeremia anaambiwa maneno haya, si kwamba yeye ndio anasimama nayo kupambana nayo. Tuangalie mstari wa 8, anamwambiaje? Yeremia 1:8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Unaona? Yaani angalia Mungu huyu anamwambia kwamba nimekuweka ili kuangusha, kubomoa, lakini anamwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Ina maana kwamba vita sisi hatupigani, ila Bwana anatupigania. Yeye ndiye Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yeremia 1:19 tuone tena Yeremia 1 mstari wa 19, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Uone kitu gani tena Mungu anamwambia Yeremia mahali hapa. Ina maana kwamba utambue kwamba vita upigani wewe. Kama unajidanganya unasema kwamba mimi vita napigana mwenyewe, au una mtu anakuambia kwamba mimi vita nimepigana katika ulimwengu wa leo nimeshinda. Paulo kweli kuna maandiko Paulo anasema kwamba vita nimevipiga vizuri katika imani, nimeilinda. Ina maana kwamba ni amepiga vita lakini katika Kristo. Yesu mwenyewe ndiye amemtetea, kampigania. Ndiye kampigania, ndiye kamuonekania. Ni kweli Bwana tunapitia mengi, lakini Mungu ndiye anatushindia. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujizatiti kwamba uhai wake ameuweka yeye, au uzuri wake ameweka yeye, au afya yake, uchumi wake, ujenzi wake wa nyumba ameujenga kwa akili zake na ujanja wake.
Hapana. Nebukadneza alijitukuza akajiinua, lakini Bwana alimshusha. Hakujua kwamba ni Mungu ndiye anampigania. Ingawaje alikuwa hana Mungu, lakini Mungu alijua kwamba, hakujua kwamba Mungu ndiye anampigania. Alijua ni akili zake. Yeah? Lakini Bwana alimshusha, akakishusha kiburi. Kwa kweli kila mali zinazopatikana, fedha, vyote ni kwa uwezo wa Bwana tu. Maombi unaomba na kushinda, Mungu anakutumia kwenye uimbaji, kwenye kuomba, kwenye sehemu mbalimbali, sekta mbalimbali, ni Bwana ndiye anatenda hayo, sio wewe. Na ndio maana tunamrudishia sifa na utukufu Bwana. Sema yeye Mungu hawezi akachangia utukufu na mwanadamu. Yesu asifiwe sana. Yeremia 1:19. Ngoja tusome tumalize tuingie kwenye maombi. Anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Vita hatupigani sisi, ila Bwana anafanya nini? Anatupigania. Mungu huyu anamwambia Yeremia kwamba nimekuweka ili kung'oa, kuharibu, kuvunja, kujenga na kupanda. Ina maana kuharibu mambo ya giza, kuharibu mambo ya shetani, kuharibu vitu vya adui na kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini hapa anamwambia kwamba hivi, anasema nao watapigana nao lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, nasema Bwana, ili nikuokoe. Ina maana kwamba kama tunajitumainia sisi kwamba tunapigana vita, ina maana kwamba haina haja ya kushirikisha Mungu katika hali vita hiyo. Lakini sisi tunapigana katika ulimwengu wa roho, lakini Bwana ndiye anatupigania, ndiye anatupa ushindi. Hakuna mwanadamu anaweza kumpa mtu ushindi katika ulimwengu, kusema kwa akili zake, kwa ujanja wake, kwa usomaji sana wa neno, kwa uombaji sana, ameshinda. Hapana, ni Mungu ndiye anatupigania kweli. Katika mambo mengi tunayopitia ni Bwana anatupigania. Na imani mpaka hapo umeshajifunza kitu kimoja au kitu kimoja au vitu viwili vya kuweza kutambua kwamba kweli katika Bwana tunaamini kwamba tunashinda. Na katika Wafilipi 4:13 anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kweli tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia hapa, ni Yeremia wa leo ni wewe na mimi. Anamwambia kwamba hivi nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Lakini kumbe Mungu alijua kwamba Yeremia watapigana naye, maadui watapigana naye. Yamkini wapitie katika hali ya ziki, mambo makubwa magumu yanakusinga zinga zinga, yanakusonga songa, watu wameinuka kukuandama na mambo mabaya, kesi ya kusingiziwa, kubambikizwa mambo yasiyo yako, mambo mabaya unapitia, uchumi, kimahusiano, kiafya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana alimwambia Yeremia, watapigana nawe, na akasema vile, akasema lakini nao watapigana nawe. Kumbe ni lazima wapigane nasi katika ulimwengu huu wa mwili, ulimwengu wa roho, lakini hawatakushinda. Hawatatushinda katika Bwana. Hata wewe katika unaopitia hayo hayatakuangusha, hautaangamia, hautakufa. Yamkini umesema kwamba hakika ugonjwa huu unakupeleka, lakini hautakwenda kwa sababu Bwana yeye yuko pamoja nawe, asema ili akuokoe. Yesu asifiwe sana. Basi katika wakati tunakwenda kunaenda kwenye kuomba ili Bwana akachie neema, Mungu akachie kibali. Yamkini kuna jambo unapitia na limekuwa tanzi kwako, lakini nataka nikwambie kwamba wanapigana na wewe kweli, lakini hawatakushinda, maana Bwana yuko pamoja nawe. Na vita unapigana nayo wewe sasa katika ulimwengu wa roho sio vita yako, ni Bwana anakupigania na Mungu atakushindia. Maana anasema katika kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 ile 31. Hebu tuangalie, naona msukumo kwa hili neno. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 31. Maandiko anasema nini hapa? Maana anapewa msukumo kwa hili neno. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya hayo? Kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni ugonjwa gani? Ni pito gani? Ni nini hicho mpendwa? Ni nini? Nakuuliza ni nini eti? Hakuna. Mungu anamwambia Yeremia, watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yamkini katika wakati unapigana na vitu fulani katika ulimwengu wa roho, yamkini ni ndoto mbaya, yamkini ni magonjwa, yamkini ni pito la ndoa, yamkini ni pito la kikazi, la kibiashara, la kifamilia. Bwana akutoe mahali hapo katika neno hili likosimama nalo. Amini kwamba tumesimama na neno la Mungu na ndio enda kukuvusha katika hali hiyo. Tutakwenda kuomba sasa ili Bwana akaachilie neema. Yamkini kuna mahali panauma, yamkini kuna shida unapitia katika wakati huu. Hebu amini kwamba Bwana anaweza kufanya jambo jipya. Amini neno la Bwana. Amwamini Kristo Yesu. Amini Yesu kwamba ndiye amini kwamba Mungu ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu na sasa yuko hai. Na atakuponya, atakufungua katika hali unayopitia. Lazima amini kwamba Mungu ndiye alimfufua Yesu katika wafu na yuko hai. Kama unaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, basi mambo yako yanaenda kuisha. Maana kama utaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, neno utaliamini. Kama uamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, basi hii ni vigumu kutoka katika pito unalopitia. Lakini lazima uamini kwamba Mungu ndiye alimfufua Yesu katika wafu, na nguvu zilizomfufua Yesu katika wafu zinaenda kukuponya wewe na kukutoa katika hali ya angamizo ile. Nguvu ya Mungu itapita ndani yako ikiwa umefungua moyo kuamini neno la Bwana, kwamba neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Lazima utapitia hali ya kuvuka, lazima utapitia katika hali ya kushinda. Tunakwenda kuomba sasa. Weka mkono wako mahali panapouma. Yamkini ni biashara, weka tu kwa imani. Weka kwa imani. Hebu sikiliza Roho anavyokuambia kuhusu kuweka mkono wako mahali. Yamkini ni mtu, utaja jina lake, amepotea au ni siku nyingi hayupo au amechanganyikiwa, amefungwa na kitu fulani, taja jina lake katika maombi haya. Ni maombi ya kwenda kuangamiza na kung'oa, kuvuruga na kuteketeza. Maana Bwana atupigania. Katikati ya maombi haya, katikati ya neno hili yuko Bwana. Na mimi na imani nguvu za Mungu zitakugusa mahali hapo ulipo na Bwana atakuthibitikia. Hebu tamka maneno haya kwa machache tu, kwa muda mfupi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako. Nimetambua ya kwamba unanipenda kwa sababu umeendelea kuweka uhai ndani yangu. Bwana Yesu, najua ya kwamba lipo wazo, lipo jambo unalolikusudia katika maisha yangu. Nami nakuja mbele zako Bwana. Huenda kuna uovu umekuwa kizuizi cha kupokea baraka hizo. Nakuja mbele zako Yesu, ninaomba rehema na toba. Ninaomba unitakase dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote. Naomba uzifute hatia zangu zote. Ninakukiri Yesu nikiamini ya kwamba wewe Yesu ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe Yesu ndiwe uliyefufuka katika wafu, na nguvu za kufufua katika wafu zinatenda kazi hata sasa. Bwana Yesu, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Shetani, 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 sikutaki katika maisha yangu. Sikutaki na mawazo yako, sikutaki na mipango yako. Bwana amesema ya kwamba hautafanikiwa katika lolote, maana mimi ni hekalu, ni nyumba ya Mungu. Shetani, hautanifuatilia tena. Najitenganisha na roho za mizimu, najitenganisha na ufalme wote wa giza, najipatanisha na ufalme wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuyafuta makosa yangu. Maana umesema katika kitabu cha Waebrania 8:12, utanisamehe maovu yangu na kusahau dhambi zangu. Katika kitabu cha Zaburi 133 umesema umenisamehe maovu yangu na umeniponya magonjwa yangu. Nami naamini ya kwamba neno ulilosikia katika ibada hii liko hai tena lina nguvu, na leo nimewekwa huru kwa kupigwa kwako Yesu msalabani. Mimi nimekombolewa, mimi nimeponywa, mimi nimewekwa huru. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Yesu kwa ajili ya nafsi ya mpendwa huyu ambaye amekiri kwamba wewe ndiye Mwokozi na kwamba wewe ndiye Bwana na muweza wa yote katika maisha yake. Yesu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya nafsi hii. Huenda yamkini alikengeuka katika njia yako akarudi nyuma katika hali ya kukufuata wewe na akatenda mambo mabaya, machukizo kwako. Baba, naomba umtakase maana amekurejea. Na umesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Baba Mungu, naamini kwamba umemsamehe na kufuta makosa yake na umemrejesha katika njia yako Baba. Katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila mamlaka na roho iliyomshikilia katika ulimwengu wa roho sasa. Ninaachilia moto na nguvu za Bwana. Waebrania 12:29, neno lako wewe ni moto lao. Ninalituma neno lako Bwana katika ulimwengu wa roho likatendee katika nafsi ya mtu huyu sasa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatuma nguvu za uponyaji, nguvu za uzima. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu za giza, mapepo na majini yaliyokamata nafsi yake, yaliyokamata mwili wake, yakapate kuachia kwa damu ya Yesu. Moto Roho Mtakatifu nautuma katika ulimwengu wa roho. Anga la Mwanza, anga la Bukoba, anga la Musoma, anga la Iringa, anga la Mbeya, anga la Dar es Salaam, anga la Ubelgiji, anga la Italia, anga la Indonesia, anga la South Africa, anga la Afrika Kusini, anga hilo la Malawi, anga la Kongo, anga la Zambia, kwa damu ya Yesu Kristo, hilo anga, anga la Uarabuni, anga la Saudi, anga la Omani, katika damu ya Yesu, mashetani, mapepo na majini ndani ya nchi, nje ya nchi, Kenya, Malawi, Kongo, Uganda, kwa jina la Yesu. Moto Roho Mtakatifu, nafsi ya mtu huyu na ikomboa kutoka kwenye makaburi, kutoka milimani. Roho yote iliyomtesa na kumshikilia ikamwachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto Roho Mtakatifu kwenye utosi hata unyayo wa miguu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo na majini, toka, toka, toka. Achia tumbo lake la uzazi, achia miguu, achia mikono yake. Inakutenganisha na roho za mizimu, roho za miungu, kwa jina la Yesu. Neno la Mungu Waebrania 4:12 liko hai tena lina nguvu, linakutenga kwa mamlaka ya damu ya Yesu na mapando ya shetani, mipango ya adui. Moto Roho Mtakatifu, hizo roho zilizokamata ajira yako, zilizokamata familia yako, ndoa yako, mahusiano yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, moto wa Roho Mtakatifu ukapite katika mwili wako sasa, ukapite katika viungo vya mwili wako sasa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, utosini hata unyayo wa miguu, vifungo vya shetani, vifungo vya ibilisi, viachie maisha yako, viachie afya yako, viachie biashara yako, viachie familia yako. Moto wa Roho Mtakatifu, ropoko sikiria mando rokorobondo robono romo sambaneria ngono botimbiri mono robondo robokusa manimbiria makanta rabashida indiringandere kantoria masara bakoria basinda rapo makasondo robokuria sindiri angana batimba riambo monikisi ni akanto robokumbi ya basama na ngandi bokosha. Shetani mtu alikuwa wako mwanzo, sasa amemkiri Yesu kwamba ni mwokozi wa maisha yake. Huna nafasi kwenye maisha yake tena. Toka, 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 toka. Achia ardhi yake, achia anga lake, achia ardhi yake, achia mafanikio yake, achia nyota yake, achia biashara yake, achia afya yake, achia uchumi wake, achia familia yake, kwa jina la Yesu. Moto kutoka mbinguni uchome hilo pepo, ulichome hilo jini kwa damu ya Yesu linalokusumbua katika mahusiano, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho ya operation kwenye uzao wako na ikemea kwa damu ya Yesu. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Tumbo wake moto, miguu yake moto, mikono wake moto, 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 moto. Choma, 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 choma. Piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, mamlaka, vibuyu, mikoba, na ichoma moto, choma moto, choma moto, mikoba ya majini, mapepo, nguvu za uchawi, majini, wapiga ramli, wasoma nyota, wapiga bao, inawapiga pofu katika ulimwengu wa roho. Wanafuatilia maisha yako na wapiga pofu katika ulimwengu wa roho. Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, utembee moto. Neno la Mungu ni nyundo. Yeremia 23:29. Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, peleka moto katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu ni lungu, ni moto, inazipiga madhabahu, piga madhabahu. Moto wa Yesu kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye ubavu wa kulia, kushoto, maumivu yatoke. Haya maumivu, achia nafsi ya mtu huyu. Inaamuru uzima ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita mwilini mwako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea mwilini mwako. Yes. Touch. Touch. Pepo uvimbe, achia mfuko wa uzazi. Pepo kansa, toweka kwa damu ya Yesu. Futika pepo kansa, pepo sukari, pepo pressure, toka. Achia maisha mtu huyu, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia mifupa yake, achia damu yake, achia ngozi yake, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto wa Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Raba shanda rabakoria siki mandika riko korianda ya masindi ya makoro mondimbi ya masoro okorobombo nilimo sonto ya masiki ya mandara bakoria ropombo nilibokoria masindi lingandanga ya doro mokusa mandika ra indiri lingandoro bobobo simbili monorianda kantamariando roboko orobomo ndili mokoria sambili monorianda kanti masindi ya manara bokoria ropomondo robokoria sikiri ya mandika rabasira arimoko ya mandiki ya masara. Toka kwa damu Yesu. Achia tumbo lake, achia mwili wake, achia mikono yake, achia shingo yake kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyoshikilia shingo ya uzazi yalipanda pando la pepo la shingo ya uzazi, toka kwa damu ya Yesu. Ugonjwa wa shingo ya uzazi, toka kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Moto Roho Mtakatifu, magonjwa nayakimbiza, magonjwa nayakimbiza, ninayakimbiza, nayakimbiza, nayakimbiza. Toeka, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia mikono yake. Ninaiachilia nguvu ya Mungu katika mwili wako sasa hivi, sasa hivi mwilini mwako, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kama tetemeko, Misri ya tetemeko, Misri ya tetemeko, Misri ya tetemeko, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakutoa Misri ya magonjwa, ninakutoa kwenye Misri ya mikosi, ninakutoa kwenye Misri ya mateso, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo milima ya magonjwa, milima ya magonjwa, milima ya magonjwa, milima ya mafarakano inakutoa kwa damu ya Yesu. Mateso, maumivu, magonjwa, toka, toeka kwa damu ya Yesu. Achia milango ya ajira, achia milango ya baraka, achia milango ya mafanikio. Kila roho iliyozuia mafanikio yako na ivunja kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu. Haya, kifungo chote kisicho cha Mungu kilichokufunga katika mwili wako, silaha iliyotumwa katika ulimwengu wa kushambulia maisha yako itoke kabisa. Majini yanakimbia, mapepo yanaachia biashara yako, yanaachia maisha yako, yanaachia afya yako, yanaachia uzao wa tumbo lako, yanaachia mwili wako. Yes, yes. Ni wakati wa kuteketeza. Nateketeza hayo majini, nateketeza mapepo yaliyokamata biashara yako, yaliyokamata uchumi wako, yaliyokamata mafanikio yako, kwa damu ya Yesu Kristo, yaliyofunga fahamu zako, funguliwa kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya Yesu. Mapando na mipango ya giza yaliyokamata miguu yako, yaliyokamata nafsi yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, yaachie uzao wa tumbo lako, yaachie familia yako. Roho ya mateso, roho ya madeni, mikosi, laana, balaa, inakutoa kwenye madimbwi ya roho za ulevi, roho za uzinzi, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inakukomboa katika ulimwengu wa roho, huko ulikoshikiliwa katika ulimwengu wa roho, inakutoa katika ulimwengu wa giza na kuweka katika ulimwengu wa nuru, katika jina la Yesu. Maisha yako, uchumi wako, baraka zako inazikomboa katika ulimwengu wa roho. Madhabahu za mizimu, madhabahu za miungu iliyokamata maisha yako, hatima maisha yako, inaiteketeza kwa moto na nguvu za Bwana. Upanga wa Roho Mtakatifu na ukapite katika nafsi yako, inakukomboa kwenye makaburi, kwenye milima, kwenye mabonde, inakutoa kwenye mabahari, kwenye milima, kwenye mito, kwenye maziwa, katika jina la Yesu. Chochote kisicho cha Mungu ndani ya mwili wako kikutoke kwa damu ya Yesu. Tapika magano, tapika magano, tapika magano yaliyoingia ndani yako kupitia ndoto. Unaota ndoto unakula vyakula katika ulimwengu wa roho, manyama, unakula wali, unakula vitu vibaya katika ulimwengu wa roho. Inakutoa katika vifungo vya shetani kwa jina la Yesu wa Nazareti. Maagano ya kishetani katika mwili wako, katika tumbo lako, yatoke, yatoke, yakuache ukawe huru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakukomboa katika ulimwengu wa shetani na katika ulimwengu wa Kristo Yesu. Wewe ni wa Kristo sasa, maana umemkiri Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, na Bwana amekukirimia mema. Baraka zako zikakufungukie, mbingu zikafungue baraka, zikakufungulia baraka, neno la Mungu likasibitike ndani yako. Baba amesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, anasema tubuni basi ili mrejee dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa zikaje kwako sasa, katika jina la Yesu. Inafungua malango ya baraka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Baba akakufunikie baraka na ukamwone Mungu akikustajabisha katika mambo makuu katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea nuru ya Kristo ikakuangazia katika mambo yako yote. Inaifungua biashara yako, familia yako, afya yako, kuanzia sasa magonjwa yasiwe kwako tena kwa damu ya Yesu. Na ikemea roho malipizi na visasi juu ya maisha yako. Bwana akupigania, Bwana akatenda makuu na maajabu. Kumuone Bwana akitenda maajabu katika maisha yako. Milango ya baraka ikifungukia na Bwana akakuthibitisha katika mambo unayoenda kumuomba Mungu. Bwana akakujibu katika haja zake anayomuomba. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter H Mansy kama mnenaji wa ibada hii. Tumefika ukomo sasa, na muinua Bwana kumtukuza, na amini kwamba Bwana ametenda jambo jipya maishani mwako. Amini kwamba Bwana amekufungua. Amini kwamba Bwana ametenda kwako. Amini kwamba Bwana amekusamehe dhambi na amekufutia kabisa hatia. Amesema katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Waebrania 8:12, ameahidi kwamba kufuta kabisa maovu na kusamehe kabisa dhambi. Baba amekusamehe na kufutia kila hatia iliyokuwa imekupata, amekufutia. Amini kwamba Bwana amekutoa katika vifungo. Amini kwamba Bwana ameitakasa nafsi yako, maisha yako, mikono yako katika uweza wake. Amini kwamba Bwana ametenda jambo jipya katika wakati huu. Amini kwamba Bwana amefanya jambo jipya, amekurejesha katika njia yake tena. Yamkini ulikuwa umeanguka katika dhambi, Bwana amekusamea na amekurejesha katika njia yake. Angalia usitende dhambi tena. Katika neno lake Bwana amenena katika kitabu cha Waebrania hapa, waraka Paulo anaandikia Waebrania, hii barua kwa Waebrania katika Waebrania ile sura ya 8 mstari wa 12 anasema, kwa sababu nitawasamea maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana amekusamea maovu yako na dhambi zako hatazikumbuka tena, usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya. Kunipata unaweza kunipata kupitia mawasiliano, au yamkini kuna jambo la kuombea, la kushirikisha, unaweza kunishirikisha ukipata amani ya Kristo. Namba ya simu ni hii 0769 144 366.
Bwana akawe nawe, uso wa Bwana kuangazie mema, na ukamwone Bwana akikufunukia na kukudhihirikia katika mambo yako unayoendea mbele. Amin.